Nafurahi nikiwa nimekuona mahali hapa, kwa maana ninajua Bwana kuna jambo amefanya kwa maisha yako. Kuna wengi wametamani, lakini sasa hivi wako ICU, wanavuta pumzi na mipira. Wengine wanatamani hata amshe mkono tu, lakini hawezi. Mwingine anatamani kinywa chake kifumbuke aseme jambo kwa Mungu na hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe Mungu amekupa upendeleo, umepata afya na nguvu, umepata uwezo wa kuingia ndani ya nyumba ya Bwana. Una kila sababu mpendwa ya kumshukuru Mungu. Kwa hivyo ni usubuhi njema, tumwambie Bwana asante kwa kila jambo ambalo limetendeka kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sitaendelea sana, wacha tukaingie katika ujumbe wetu, na nimesikia leo ni Jumapili ya mambo mengi kiasi. Kwa hivyo wacha tukaharakishe ili tukaweze kuingia katika hayo mambo mengine. Tunataka kusoma tu, ni neno ambalo tunalijua, tumekuwa tukisoma kila wakati na kuhubiriwa. Kwa hivyo ni ujumbe ambao tunaujua ama ni neno ambalo tunalijua, lakini tunataka kuliangalia tofauti leo, si kama vile tunavyoliangalia kila mara. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukaingie katika kitabu cha Samueli wa kwanza, mlango ni wa 17 na mstari tutaanzia pale 31.
Samueli wa kwanza sura 17 kuanzia mstari wa 31 inasema, na maneno hayo aliyosema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumuita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwana kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Atakuwa pamoja nawe. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo cha shaba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua, akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Huyu Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia. Na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akimtangulia.
Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata unijie kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na mfumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko katika ujumbe huu asubuhi ya leo. Tunataka kujifunza nini kuhusu ujumbe huu? Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunataka kujifunza kuhusu nguvu za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha ujumbe huu ni nguvu za kiroho. Jifunze kuhusu nguvu za kiroho. Kwa maana utakapokuwa na nguvu za kiroho, hakika hautalanika katika miungu ya Baali. Bwana Yesu asifiwe. Neno limesema ya kwamba Sauli aliposikia maneno yaliyokuwa yamenenwa na Daudi, akatuma watu wakasema, akawaambia, mwambieni Daudi aje kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Na Daudi alipofika, alikuwa yeye yuko tayari kupigana na Mfilisti ambaye alikuwa amekuwa donda sugu katika nchi ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Sauli akamwangalia Daudi. Alipomwangalia akamuona akiwa ni kijana mdogo. Akaangalia na akafananisha na lile jitu lilikuwa ni miraba 18 hata si 7. Bwana Yesu asifiwe. Maana lilikuwa ni jitu. Haleluya. Akaangalia lile jitu kisha akamwangalia Daudi. Akamwambia Daudi, wewe hautaweza kupigana na hili jitu, kwa maana hili jitu limekuwa na uzoefu tangu akiwa kijana, alikuwa akipigana vita, na wewe ni kijana mdogo tu, utawezaje kupigana naye? Lakini Daudi akamwambia Sauli, ninakwambia pasizimie mtu, maana mimi mtumishi wako ninaenda kupigana naye na ninahakikisha nitamumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, ninajua nilikuwa katika kuchunga kondoo za baba yangu, lakini kulikuwa kukija dubu na simba wakitaka kuruka na kuchukua watoto wa kondoo za baba yangu, mimi huwatoa katika vinywa vya simba, na simba anapojaribu kunirukia mimi hushika ndevu zake na kumrarua. Kwa hivyo mimi nitakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Sauli akatoa mavazi ya vita. Haleluya. Sauli akatoa mavazi ya vita, akamvika Daudi na akamfunga upanga kiunoni mwake. Lakini Daudi alipojaribu kuinuka atembee, vitu vile vikawa haviwezi. Haleluya. Akasema, hivi sijawahi kuvivaa toka mwanzo, kwa hivyo sitaweza kwenda navyo. Kwa hivyo ninataka nikavivue. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, vua vile ambavyo vitakuwa vizito kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie avue vile ambavyo vitakuwa vizito kwake. Daudi akayavua mavazi ya vita, mavazi ambayo yangempa dhiki katika kupigana, akayavua na akaondoka, akachukua fimbo yake, akateremka mpaka kwenye kijito na kikoba chake cha uchungaji, akajiokotea mawe yake matano yakiwa ni mawe laini, na akayatia ndani ya kikoba chake. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Akajiokotea mawe yake na akajitilia katika kikoba, Akishuka akiteremka bondeni, akiwa Mfilisti naye ameambiwa kunaye shujaa ametokea atakayeshuka bondeni kupigana na Mfilisti. Bwana Yesu asifiwe. Akashuka pale bondeni akituma mbeba ngao wake akamtangulie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akatuma mbeba ngao wake amtangulie bondeni, na aliposhuka kutazama ni Daudi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ya kwamba nimeona ya kwamba nimeletewa shujaa nitakayepigana naye, kumbe nimeletewa kijana mdogo mweupe tena mwekundu anayependeza, amenikujia akiwa amebeba fimbo, amenikujia kama umbwa kupigana naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nitachukua kichwa chake na kukikata, kupa ndege nyama yake na wanyama wa msituni. Kwa hivyo yule Mfilisti akamlani Daudi kwa miungu yake. Bwana Yesu asifiwe. Naye Daudi akasema, kwa kuwa umelani Mungu wa jeshi la Israeli, nami mchana wa leo kichwa chako nitakikata, na ndege wa angani watakula mwili wako, na nyama zako zitaliwa na wanyama wa msituni. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Mwambie yule aliyekuwa adui yako, mchana wa leo kichwa chake kinaenda kuondoka, maana anayepigana hapigani katika mwili, anapigana katika roho. Na wakati unapopigana katika roho, wewe ni zaidi ya mshindi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nitapigana nawe. Akatoa fumo na mkuki akitaka kupigana na Daudi, lakini Daudi akasema ya kwamba mimi sina uzoefu na vita vya mwili, lakini nina uzoefu na vita vya kiroho, maana nimepigana tangu nikiwa tumboni mwa mama yangu. Nami kuanzia sasa kila kilicho silaha yako nitakumaliza nayo. Bwana Yesu asifiwe. Daudi hakutaka mkuki, Daudi hakutaka fumo, Daudi hakutaka ngao. Daudi alibeba mawe yake na kombeo lake mkononi, navyo vivyo hivyo vikammaliza Mfilisti. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo tunasema ya kwamba vita vyetu si vya damu na nyama. Hatupigani kwa nguvu za mwili, hatupigani kwa damu na nyama, tunapigana katika roho, maana tumepewa nguvu za kupigana na pepo wachafu na kupinga hila za shetani, na ni uwezo wa Bwana pekee ndiye anayetuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Hata Sauli hakuliona hili. Sauli aliona vita vya kimwili, hakuona kuwa Daudi ana uzoefu wa vita vya kiroho, lakini akaangalia ukubwa wa Goliati. Bwana Yesu asifiwe. Akaangalia ukubwa wa Goliati. Leo anayekuona mdogo, anakuona mdogo katika mwili, lakini hajui ndani yako umebeba uzito kiasi gani. Hajui ndani yako umebeba ukubwa kiasi gani. Wewe ni mkubwa zaidi ya Goliati. Pigie Yesu makofi, maana leo anaenda kukupa ushindi. Haleluya. Leo unaenda kupata ushindi mpendwa. Waliokudharau, waliokusimanga na kukucheka, wakiona hauna maana, haufai, hauwafikilii, lakini leo unaenda kuwakanyaga, maana mipango yao inaenda kufa. Unaenda kuamka kwa mwamko mpya, hautabaki kama ulivyokuwa, hautabaki kama ulivyokuwa. Bwana anaenda kutenda jipya kwa maisha yako. Haleluya. Hata Abinadabu ambaye alikuwa ndugu yake Daudi na wale wengine walimdharau, wakimshika mkono Wanamwambia unaenda wapi? Umati wa watu, kunayo majibaba ambayo yameshindwa na jibaba lile. Kunayo majibaba ambayo yamekufa kwa ajili ya Mfilisti yule. Wewe unaenda wapi? Wakawa wanamzuia. Mwambie mtu katika roho, usinizuie. Niache niende katika roho, maana nitapigana vita hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Asizuie mtu katika roho. Unataka kupaa kimaombi mpendwa, usizuiliwe na usirudishwe nyuma, maana kuna jambo ndani ya maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ukasome baba, ukasome ya Waefeso 6 kuanzia pale 10, tukajue tunapata wapi nguvu za kupigana, silaha gani ambazo zinaweza kutufanya tukamshinde Goliati kwa maisha yetu. Tunaye Goliati hata leo, amekuwa kizuizi kwa kazi yako, amekuwa kizuizi kwa maisha yako.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa tukazivae silaha, na ni silaha za Mungu peke yake ambazo hizo zitaweza kutusababisha tukazipinge hila za shetani. Maana kupigana kwetu si kwa damu na nyama, kupigana kwetu ni kwa pepo wachafu, majini na hata uchawi unaoinuka kinyume chetu. Sisi tupate kupigana nao, ni lazima tukavae silaha, tuvae chapeo, tufunge mishipi, tuvae diria na tusimame kuwa tayari kupigana vita. Bwana Yesu asifiwe. Si uoga, si kuogopa, sio wasiwasi wala mashaka. Wasiwasi kukufanya ukashinda vita, lakini ujasiri, kuwa shujaa katika Bwana. Daudi alikuwa shujaa katika Bwana. Ushujaa wa Daudi ulikuweko kabla hajakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Leo ukiwa mahali hapa, wewe ni shujaa katika Kristo. Wewe ni mtu unatakikana kuwa jasiri katika kazi ya Mungu. Usiogope ni yapi yatakayopita mbele yako. Mwambie Bwana, madamu niko na wewe nitashinda. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa nawe sitaogopa. Nikiwa na wewe safari yangu ya wokovu iko sawa. Nikiwa na wewe safari yangu ya maisha iko sawa. Sitaogopa, sitatetemeka na hofu la muovu, sitatetemeka na hofu la wachawi, sitatetemeka na majini wala watu waovu, bali nitasimama katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Umepewa nguvu mpendwa, umepewa uwezo na mamlaka, umepewa silaha zote za Mungu ili ukaweze kupigana. Tena anasema tu, anasisitiza, anasema ukimaliza kufanya hivyo vyote, jibu lako ni kusimama, kusimama katika zamu, usiogope. Maana kuna wengi watakuja mpendwa, watasema we nawe tabu hizo nazo zipitia, lakini wewe bado unang'ang'ana tu na huyu Yesu mpaka lini? Mwambie Bwana anajua anipelekapo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Bwana anajua mahali anaponipeleka. Bwana atanifikisha kwa hatima yangu. Sitarudi nyuma kwa sababu ya shida za dunia. Sitarudi nyuma kwa kukosa kazi. Sitarudi Wa kuonewa. Hata nikiwa nimelala njaa, sitarudi nyuma, nitaendelea kusimama, maana Bwana ananipeleka kwa hatima yangu. Bwana ananipeleka kwa mipango mema. Sitakaa kimya, sitanyamaza kwa ajili ya mipango ya ibilisi shetani. Ni lazima ishindwe. Patie Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Anasema vita vyetu si vya damu na nyama. Sisi hatupigani, Bwana amekwisha kutupigania. Bwana alikuandaa wewe kabla haujazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa ameandaliwa kabla hajazaliwa. Huyu Sauli akaona ni kijana tu, lakini Daudi, wapendwa, hakuwa kijana tu, alikuwa mwanajeshi mkuu. Na hata wewe leo humshirika tu, kuna kitu ndani yako. Mwambie mwenzako, tunza hicho kilicho ndani yako. Mwambie kitunze sana hicho kilicho ndani yako, maana ni cha maana. Bwana Yesu asifiwe. Jeshi zima la Israeli wote wakamshangaa Daudi. Makundi maelfu ya majeshi ya Wafilisti yaliangamia pale bondeni kwa ajili ya nani? Daudi. Leo wewe ni Daudi. Boma lenu limekorofika, kumekuwa na vitu visivyoeleweka, shida na minuko ya kila mara isiyotabirika. Leo ni wakati wako, mwambie Bwana, nitasimama. Kama Daudi alishinda vita, hata nami nitashinda leo. Vita katika boma lenu, watu wanakufa tu bure bure. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakufa bure bure. Mwambie Bwana, mimi Daudi leo nimesimama, na kwa ajili ya Mungu wa jeshi la Israeli, hivyo vita vinaenda kuisha. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vita vinaenda kuisha kwa ajili ya Mungu wa jeshi la Israeli. Vita hivyo kwa familia yako vinaenda kuisha. Kwa familia yenu kulikuwa na watu tangu wazaliwe hakuna aliyeajiriwa kazi hata mmoja. Kila kukicha ni mateso, usumbufu na matatizo katika maisha. Goliati amesimama katikati ya boma lenu, hakuna anayefanikiwa, hakuna anayetoka katika maisha. Mwambie leo ninaye Mungu wa jeshi la Israeli. Hivyo vita vinaenda kuisha, hiyo minyororo inaenda kukatika, watu wanaenda kuajiriwa, watu wanaenda kufanikiwa. Hatutakaa umasikini na huku tukilita jina la Bwana, ni lazima minyororo ikakatike. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nimesema ni neno tunalolijua, lakini linakuja na makali mengine ya kubomoa kamba, kukatakata minyororo, hirizi zilizozikwa katika maboma yenu. Kila ukilala unaota kunyongwa, kila ukilala unaota kunyongwa, hauna furaha hata katika usingizi wako. Hizo ardhi zinaenda kutapika hizo hirizi, hizo hirizi zinaenda kutoka, hizo hirizi zinaenda kutapikwa, hazitabaki kwa hiyo boma, maana kunaye Mungu wa jeshi la Israeli. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wanawake wa boma hawaolewi, kuanzia msichana wa kwanza mpaka wa mwisho, wote wanachumbiwa kuachwa, wanachumbiwa na kuachwa, ikizidi wanapata watoto kwa boma. Hiyo roho tunaikataa, hiyo roho tunaikataa. Tunakenusha hiyo mipango yao, tunakanyaga leo katika jina la Yesu. Zile hirizi zilizokuja zikwa kwa ile boma, zile nguo za wasichana zilizowekwa katika mapango ya kuwa hawataolewa, watazeeka kwa manyumba zao. Leo naye Mungu wa jeshi la Israeli zinaenda kung'oka mahali zinang'oka. Ng'oa hiyo nguo yako, ing'oe mahali ilipo, ing'oe mahali ilipo, katika Haleluya. Tunazo silaha, kwa nini tutaabike? Tunazo silaha, kwa nini tuhangaike? Kwa nini tulie? Na tunaye Mungu mwenye nguvu. Ikiwa Daudi aliweza kurarua kinywa cha simba tena kwa kushika ndevu zake tu. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ndevu zina nguvu ya kuzuia kinywa cha simba kiraruke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ndevu za simba zina nguvu ya kuweza kushikwa tu hizo peke yake na zirarue kinywa. Ni nini? Upako wa kiungu. Alikuwa na nguvu za kiungu Daudi. Chochote alichokishika kikiwa kiovu ni lazima kivunjike chenyewe. Haleluya. Nimesema alichagua mawe mangapi? Matano. Tena yanaambiwa ni mawe yaliyoko vipi? Mawe laini. Yaani jiwe lisiache mkwaruzo. Bwana Yesu asifiwe. Likikugonga lisiache mkwaruzo, likaambiwa ati likuja likakwaruza hivi. Linaenda mahali palipo agizwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumpe Yesu makofi mazuri wapendwa. Tuko mahali hapa kwa kumaliza Ufilisti uliosimama katikati ya makanisa. Ufilisti ambao umejenga ngome maishani mwa watu. Ufilisti ambao umekuwa mchamko katika maisha ya watu. Tunahitaji huo Ufilisti uishe kwa sababu tunazo nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunazo nguvu, na nguvu hizo zina uwezo, zina upako na zina moto pia. Mfilisti anamwangalia Daudi, anasema, oh, nimeona naletewa shujaa aliyejaza kama mimi, ambaye yeye ni giant, lakini kumbe kuna kuja kimbwa kitoto kidogo na kimebeba fimbo. Hakujua ugiant uko ndani. Mwambie ugiant uko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ugiant haukuwa unaonekana nje, lakini ukawa uko ndani. Mwambie mwenzako ugiant wako uko ndani. Mwambie shetani hatakuweza. Ni lazima Mfilisti akatwe kichwa leo. Ni lazima mateso yaishe. Ni lazima fedheha ziishe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Mungu akutende mema na akuinue kiwango, maana ugiant uko ndani. Haleluya. Ugiant uko ndani. Acha kusumbuliwa na vipepo tu. Tumesikia hapa kiongozi wetu wa ibada amesema, Rose Muhando anasemaje? Ewe shetani nipishe njia. Haleluya. Mwambie shetani nipishe njia nipite, maana mimi huniwezi wewe. Asikuzuie. Wewe unataka kufikia hatima yako na utaifikia kwa jina la Yesu. Hautakufa kama haujapata ahadi zako. Bwana alikuahidi ya kwamba utakuwa na kanisa kubwa. Mwambie Bwana, sitakufa mpaka nihudumu kanisa hilo. Isaya akasema ya kwamba nilikuwa ninangojea mtakatifu wa Bwana, mteule wa Mungu aje, na sasa nimemwona Bwana, niruhusu. Alikuwa ni ahadi ameweka. Bwana Yesu asifiwe. Nami leo ninasema sitakufa kama sijaondoka kisima kuingia kwa kanisa kubwa ambalo Bwana ametuahidia. Ni lazima hili pepo la vizuizi liondoke. Wapendwa, si tuko tayari kuliondoa? Ama tunataka kukaa hapa? Si hatutaki. Tuko tayari kuliondoa hili pepo. Ni lazima tukawe mashujaa. Ni lazima Tukawe mashujaa. Ni lazima tuwe tayari kupigana vita na tukawe tayari kushinda, maana Daudi ameshinda. Tumpe Yesu makofi. Haleluya. Usione kuonewa tu unajikunja kunja tu kwa sababu mimi nimeokoka lakini kila siku niko hivi. Ni maisha yangu haya. Bwana Yesu asifiwe. Ni maisha yangu haya, si maisha yako. Unaishi maisha mpendwa yaliyo si yako. Mwambie Bwana, ninahitaji maisha yangu. Yale maisha yangu ninayataka. Haya maisha ya unyonge sio yangu. Maisha ya umasikini si yangu. Maisha ya kukosa kazi si maisha yangu. Mwambie Bwana, ninataka maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya kila mwezi uko Makadara wodi. Ukifika pale ukiuliza unasema mimi hata nimezoea. Hata madaktari siku hizi hichi kitanda hata hawakipatii mgonjwa mwingine. Shindwe pepo katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, haya maisha ya wodi kila wakati, maisha ya utumwa wa kula madawa kila wakati, hili pepo Goliati tunaling'oa leo. Kwa Mungu wa jeshi la Israeli anaenda kung'oka. Hatutakuwa watumwa. Hati nina blood pressure kila siku, mimi kila siku nakunywa dawa mpaka nifike chemist niende nikapewe kopo la dawa. Kila siku na kopo la dawa. Hiyo roho ishiwe na nguvu tena, hiyo roho ishindwe. Wewe si mtumwa wa madawa, wewe ni kiumbe kitakatifu. Mungu aliyekuumba alikuumba ukamwabudu yeye ukiwa mzima na mwenye afya. Kataa hiyo roho, kataa. Tena nasema mimi hizi shida ni zangu, nimezizoea mimi. Hata nisipopigwa na mume wangu sisikii raha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi basi nikimaliza siku tatu sijapigwa ngumi, hata sipati usingizi. Hiyo roho ishiwe na nguvu. Mwambie Bwana, ninataka kuishi maisha mazuri, maisha ya ufirii katika Kristo, si maisha ya mateso, maisha ya utumwa. Kataa kuishi maisha ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Umezoea kupata shilingi 500 500. Siku ukija ukipata 5,000 unapayuka, unaona labda ni kama umeiba ama ni vipi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maisha yako umezoea ikiwa zaidi ni 500. Mwambie Bwana, kuanzia sasa ninaenda kuhesabu malaki, sitakuwa katika 500. Ninaenda kuabudu malaki, sitakuwa katika 500. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie Bwana kitu. Wewe ni nabii wa maisha yako. Ati unajifunga funga. Haleluya. Mimi Beatrice ninataka kupanda ndege na nitaenda kwa jina la Yesu katika huduma. Sitasema ati naogopa nikipanda nitatetemekwa na roho. Hapana, nitapanda kwa jina la Yesu. Maisha ni yako. Na Mungu anasema, nikwambie kitu, siri moja. Mungu anasema anaheshimu uamuzi wako. Ushasoma hapo mahali? Pasa. Mungu anasemaje? Anaheshimu uamuzi wako. Fanya uamuzi mzuri katika maisha yako ili ukaishi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Huo uamuzi utakaochukua utaujua maana yake ile siku ya mwisho. Ndio maana nakwambia Fanya uamuzi mzuri, hata kama anaheshimu kila uamuzi, lakini fanya uamuzi mzuri, kwa sababu huo uamuzi wako utakuja kutambulika ile siku ya mwisho. Ndio utajua kwamba huu uamuzi ulikuwa mzuri ama ulikuwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo amua katika uamuzi mzuri na ukatende yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata Daudi wakati mwingine pia hakufanya vitu mwenyewe. Wakati alipokuwa ametoka vita, tukisoma ile Samueli wa kwanza tena 30 kuanzia mstari wa 4, anasema alipokuwa ametoka vitani, akifika katika boma akakuta singlanki yake imechomwa, wake wametekwa nyara, mifugo imeondolewa, kila kitu kimeenda. Haleluya. Lakini wale wenzake makundi ya watu 400 wakamuinukia, wanataka kumpiga Daudi kwa sababu yeye ndiye aliyefanya kuwa wasiwepo ile wakati. Bwana Yesu asifiwe. Hasira zikawainukia, wakataka kumpiga Daudi, lakini Daudi akasema ngojeni kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vingine fanya uamuzi vizuri. Akasema ngojeni kwanza. Akamuita mkuu wa makuhani, akamwambia niletee Aivera. Bwana Yesu asifiwe. Niletee Naivera. Akamletea Naivera na akaanza kuzungumza na Mungu. Akamwambia, je, Mungu, nikichukua hatua ya kuwafata hawa Waamaleki waliokuja kufanya uasi, je, nitawafikilia? Haleluya. Bwana akamwambia enenda, utawapata. Haleluya. Saa nyingine uliza kitu Mungu, usijichukulie tu na kusema nitaweza. Mwambie Mungu, je, nitaweza? Bwana akamwambia enda, nimekupa go ahead, nenda na utawafikia. Haleluya. Na akawafata, na alipowafata aliwaregesha. Hiyo pati tutasoma siku nyingine, hatutaki kuimalizia, tutasoma siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Akaregesha kundi zima, na wote waliokuwa wametekwa na hata waliokuwa wamezimia wakashindwa na safari, wakashangilia, maana vilivyokuwa vyao Daudi aliregesha. Haleluya. Kwa hivyo vita vyetu wapendwa, si vya damu na nyama tu. Usinue kifua kwa adui yako, hata ukijua huyu ndiye aliyeniroga, usinue kifua juu yake, maana wewe uko kiroho, yeye yuko kimwili, atakupiga panga na atakumaliza. Halo, sijui kama tuko pamoja. Anaweza kukufanyia chochote na akakumaliza. Tunataka kusema hivi, jirani yako amekuchokoza, umeumia moyo, mpendwa, ingia ndani, jifungie mlango, mwambie Bwana, ninajua hivi vita vimeinuliwa, ni mimi natafutwa, lakini Baba umesema ya kwamba vita hivi si vyangu, maana sipigani damu na nyama, ni wewe ndio unayepigana. Bwana nisaidie katika vita hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ataingilia kati, na Bwana akiingilia kati kila kitu kitakuwa sawa. Usipigane kwa mkono, maana tunaambiwa si kwa silaha, si kwa majeshi, bali kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Wengine huwa wanakutafuta tu akuchokoze kusudi ili aangalie wokovu wako uko kiasi gani. Wengine wanakupima. Ukijua uko katika mizani, mpendwa, jaribu kuwa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa ameandaliwa. Nina hakika hata wewe umeandaliwa katika ulimwengu wa kiroho. Wakati wewe unaomba, kuna vitu vinaharibika vingi. Wewe huoni, unaona tu unaomba, lakini kuna miungu inavunjika, kuna mizimu inaharibika, kuna panga zinateketezwa. Mpendwa, endelea kusimama, Bwana atakupigania. Haleluya.